Moja moja tu nakuja hapo naangalia hii kitu kimetoka puani. Njoo moja moja tuangalie kitu. Hiki ndio kimetoka leo asubuhi. Puani kwa mtu hiki kitu hiki. Hiki ni cha pili. Kama kitu gani yani? Head. Wanakwambia ya kwanza uko unaangalia unaogopa inatisha, wanakwambia inatisha, inaogopesha. Njoo angalia tumshuhudie, msiogope, njooni tu wote muangalie matendo ya Mungu. Watu wanafunguliwa na kukombolewa. Ndio watu wanaweza kateseka. Hiki ni cha pili kutoka. Cha kwanza kutoka kwa inatisha, hiki kimetoka tena asubuhi. Puani huko bwana. Cheki. Ya kwanza alikwambia ilikuwa inatisha kuangalia. Eh? Nachukua kwa makini shuhuda kama hizi kwamba Mungu yupo na anafanya kazi. Yeah. Wanasema inatisha, kweli walikuwa wanaogopa, ya kwanza ndio inatisha. Eh? Kwamba Mungu yupo kwa ajili ya ukombozi. Familia yetu teseka. Najua jambo hili Mungu aliongoza siku nyingi, niliwaambia. Yaani Flomena niambia kama mwaka na ulisema imepita siku ngapi? Tangia niwaambia tutafanya ile huduma ya kuondoa zongo ile. Kama miezi mingi. Mungu aliongoza jambo hilo siku nyingi tu kwa ajili ya kuwafanyia familia yako, uliona ile teso leo mmoja, sio kumwambia mtu mmoja kwa ajili ya familia. Mungu aliongoza kwamba niwapate kwa asilimia kubwa wawepo. Kwa wakawepo. Wakati wanaomba ombi lile kwa mtu Mungu ajua, nijua lakini najua hatafikia lengo lile. Yesu ni mwema jamani.
Amina.
Hiki kitu hiki kinatisha kwa ukiangalia hakijulikani, alafu kinawaambia ukiambia kimetoka ndani ya pua mtu takataa.
Na cha kwanza ndio kabisa.
Hebu njoo eleza, hebu njoo eleza vizuri mamake, njoo. Hebu elezea vizuri kabisa jinsi ambayo mtoto wako anavyoelezea. Anza ya kwanza ile iliyotokea. Toa sauti kubwa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kweli jamani, hapa kuna nguvu kubwa. Yaani nguvu iliyokuwepo hapa ni kubwa sana. Amen. Ni kweli kabisa, muamini hivyo. Kwa sababu gani? Tulikuja tuliombewa sisi siku ya Ijumaa, mimi na familia yangu. Baada ya kuombewa huko, kumbe huyu mwanangu mwingine huyu akaanza kuitikia yeye, akaanza kutapika hapa hapa. Basi tukatoka hapa, lakini tulivyotoka akasema jamani, yani mimi mwenyewe najisikia vibaya sana. Basi tulivyofika nyumbani akaanza kutapika. Kwa kweli alitapika sana. Alitapika sana hiyo siku ya Ijumaa jioni.
Hebu shuhudia tu vizuri.
Akashinda akasema, yani kwa kweli mwenzenu, yani najisikia, sijui najisikiaje, yani mwili wangu mzima, nikiangalia kwenye kichwa, nikiangalia tumboni, yani hakuna hali ya kawaida.
Naona kitu hiki cha pili. Kimetoka tena leo hii.
Ilipofika alfajiri asubuhi, akawa anahangaika anasema puani kwake anahisi kama kuna kitu. Jamani nasikia mwenzenu, yani puani kuna kitu jamani, yani sina raha, kuna kitu kabisa nakisikia. Basi muda sio mrefu akahisi kitu kweli kuvuta hivi, jamani kilitoka kitu cha ajabu. Yaani lile ni kama gamba la nyoka, refu refu tu. Kwa kweli lapata hapa mpaka hapa refu. Alafu huku lina mavitu vitu ya ajabu. Yaani ukiangalia hivi mwili unasisimka kabisa. Nikamwambia hebu ngoje tuite na ndugu zako aone. Basi wakawa wamekuja na watoto wangu wengine hao waliokuwepo, wengine walikuwa nje huko, wengine wanaosha vyombo, wakaja wote pamoja wakaanza kuangalia. Mamangu naye mama naye akatoka akasema, "Ka, jamani mbona hili ni kitu jamani si la ajabu kabisa." Yaani kila mtu alitetemeka kwa kweli. Basi tukasema jamani, mnaonaje tukilipiga picha? Mimi nikamwambia jamani tulipige picha. Kila mtu anasema ah, mimi ninalitetemesha. Kila mtu analiogopa. Basi ikafikia hatua tukasema bora tu jamani tulitupe. Tukaenda tukalitupa. Basi akashinda, tukashinda vizuri. Leo alfajiri tena akasema mbona nasikia mwenzenu siko kawaida jamani, mbona naona pua zangu sio? Basi akaanza kuhangaika hangaika, ghafla akafanya hivi kweli kabisa, ni kitu likatoka tu naona yani lilivyotoka lile tena hivyo hivyo kama mnavyoliona jamani, yani picha, yani hii ni kitu Mungu anajua, ni kitu kikubwa kibaya kabisa.
Yaani ni kitu kikubwa kibaya kabisa cha ajabu, yaani kinatisha. Sasa mimi nikasema hebu ngoja nifanye hivi.
Njoo.
Nilipofanya, yaani kila mtu anaogopa. Adventina akasema mimi nitajikaza napiga picha. Leo mimi najitahidi nitajikaza hapa tapiga. Adventina ndo akalipiga picha hii. Kwa kweli la kutisha jamani, linaogopesha kweli kabisa. Vilivyofichika vimefichulika, ambavyo tulikuwa tuvioni kwa macho tumeviona kwa macho. Kweli kabisa, tunaamini tumefunguliwa hii familia.
Unajisikiaje sasa hivi?
Mimi namshukuru Mungu sasa hivi najisikia vizuri kwa kweli, najisikia vizuri kwa sababu hata hizi pua zangu nilikuwa yani sinusi harufu aina yoyote. Yani hata nikila chakula sisikii kama kina chumvi wala sisikii harufu ya aina yoyote.
Miaka mingapi usikia harufu yoyote wala kama kina chumvi unakula tu? Kwa hiyo unakula tu chakula basi unakula.
Nakula tu lakini sisikii harufu ya aina yoyote. Nahisi kama sasa yapata kama miezi 9 kafika sehemu mpaka kahisi labda dai au itakuwa corona.
Oh, umesikia anakwambia asikie ladha yote, hana harufu yote asikie. Kwa hiyo hii hapa itampa nini mambo ya giza haya? Ngoja. Hapa hapa tena kwanza. Ngoja. Hebu simama hapo hivi. Hebu weka kwa mkono wako kwa hapa kushoto hivi. Ehe.